Kuna dhana moja huwaga ipo na imemezeshwa kwa watu wengi sana kwamba watu kuna namna ile ukifanya kazi na Bwana Simba wewe ni kama opportunity ya kupotea ni kubwa sana. Watu wanatoga na mifano sana. Unamwona Mavoko? Unamwona fulani fulani? Yuko wapi? Unamwona G Nako? Ukiwa na akili fupi, ukiwa unawaza mambo kwa uchache, kuna muda mwingine unaweza kusema mbona kama ina make sense.
But it makes sense.
Yeah, ukiwa unawaza kwa uchache, ukiwa unawaza kwa IQ ndogo.
Okay.
Lakini point ni kwamba washikaji zangu, research inaonyesha ya kwamba si kwamba yule mtu anakufanya kitu kibaya. Ni kushindwa kumaintain kitu kinaitwa momentum. Sababu ya wasanii baada ya kufanya kazi na Diamond kupotea ni kushindwa kumaintain momentum. Ikumbukwe ya kwamba yule msanii kabla hujafanya naye collaboration lazima ujipange kitu gani kinafuata mbele yangu. Wewe kama ulikuwa ni mtu wa kutoa ngoma 2 kwa mwaka, ngoma 3 kwa mwaka, afu unasikilizia, inabidi ubadilishe huo mtindo.
Ni kweli.
Kwa sababu unakuwa umecatch attention kubwa sana. Remind you, ni namba moja. Ile attention ambayo watu wanakuwa wamekupa, hata kama ndio ulikuwa ni utaratibu wako. Mfano, nakupa mfano, mtu kama G Nako. G Nako kwa nini watu wanamuongelea hivi? Na ukirudi nyuma ni utaratibu wake wa kawaida. Anaachia ngoma, anapoa miezi kadhaa, au bwana Jay Melody. Si mtu wa back, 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 back to back kabisa. Lakini watu wanaongea mbona kapotea? Si kama amepotea, ameshindwa kwenda na momentum. Kwa hiyo lazima ujipange kwa vyote. Kufanya kazi na ule mtu, hakikisha ya kwamba watu wengi macho yatakuwa kwako wewe. All eyes on you. Lazima ujue kwamba una maintain vipi hiyo momentum. Na ukishindwa ndio tunaanza kuona kwamba huyu mtu kapotea. Kingine pia kuna watu wengine nimegundua kwamba ni ndoto yao kufanya kazi na Diamond. Kiukweli, wakishatimiza hiyo ndoto wanajiona kama kamaliza, kwamba sasa mimi nishaimba hadi na Simba, nitakuja kuimba nani tena mwingine hata ni nani? Anaamini kwamba hicho kibao kimeshampa ufalme, kwamba na mimi pia ni Simba mtoto kwa sababu nimeshaimba na Diamond. Hicho kitu sio ndo kinaanza kufanya kwamba maneno yanazuka. Nini, anachukua vitu fulani, au ukifanya kazi na fulani anachukua vitu fulani unapotea. Hakuchukulii kitu chako chochote. Ni wewe mwenyewe kushindwa kumaintain, na ukishindwa kumaintain unapotea kweli, kwa sababu macho ya watu yanakuwa kwako. Ni ndicho kitu kidogo tu ambacho nilitaka nikizungumze kwa siku ya leo. Kwa hiyo kuna muda mwingine huyu jamaa pia apunguziwe mizigo. Kiukweli kabeba mizigo ya watu wengi hadi watu waliowasaidia, afu baadaye anakuja anabebeshwa mizigo kwamba uliwasaidia ili wapotee. Collaboration si kitu ambacho kitakufanya wewe ufike level ambazo wewe kafika, lakini jitihada zako binafsi zitakufikisha hapo.
Of course.
Kwa hiyo usiache jitihada kwa sababu umeshaamini nimeshafanya kazi na huyu bwana mimi, kwa hiyo vitu vitatereza tu automatic.
Of course.
Hakunaga kitu kama hicho ndugu yangu.